Watu 8 ambao miili yao haijazikwa hadi sasa imewekwa kwenye friji. Tunatambua kwamba binadamu anapofariki kinachofuata ni kuhifadhiwa kwa kuzikwa, lakini wapo binadamu ama watu ambao wao hawakuzikwa lakini miili yao ilihifadhiwa. Wa kwanza ni Dr. James Bedford. Huyu ni msomi na mkufunzi wa chuo kikuu cha California. Anatajwa kuwa ndiye mwanadamu wa kwanza kuzikwa kwa kuhifadhiwa kwenye friji. Inaelezwa kuwa ni yeye mwenyewe binafsi aliyechagua kuhifadhiwa kwenye friji. Pia aliacha kiasi cha fedha kwa ajili ya kununulia mahitaji ya yeye kuhifadhiwa kwenye njia hiyo ikiwemo nitrogen. Wa pili ni Dr. Claire Jones. Huyu alikuwa ni producer, mwigizaji na mwandishi wa miswada. Tangu enzi ya uhai wake, Jones alivutiwa sana na mfumo wa kuhifadhiwa kwenye friji. Baada ya kufariki, na alikuwa ni mwanachama wa watu wanaoamini kuhifadhiwa kwenye friji huko California. Mwaka 1988 alifariki kwa maradhi ya ukimwi na akahifadhiwa kwenye mabarafu mpaka leo. Mwingine ni Thomas K. Donaldson. Huyu ni mtaalamu na ni mbobezi wa hesabu. Inaelezwa kuwa enzi za uhai wake alikuwa na imani zinazoshangaza kuhusiana na kifo. Aliamini kuwa watu waliofariki akili zao bado zinafanya kazi sawasawa, isipokuwa tu hakuna teknolojia ya kutumia akili zao. Mwaka 2006 Donaldson alifariki dunia na alihifadhiwa kwenye friji. Aidha, inaelezwa kuwa Donaldson aliahidi kuwa ipo siku atarudi duniani baada ya kufariki kwake. Mwingine ni FM 2030. Hilo ndilo jina lake halisi. Jina lake la kuzaliwa ni Foridium M.S. Fandori, lakini alibadilisha jina lake ili kuendana na ndoto zake za kuishi miaka 100. Mwaka 2030 angekuwa anasherekea miaka 100 ya kuzaliwa kwake. Pia alitabiri kuwa mwaka 2030 utakuwa ni mwaka wa maajabu kwa mujibu wa FM 2030. Mwaka 2030 watu hawatakuwa na umri na kila mtu atakuwa na nafasi ya kuishi milele. Alifariki mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 69 kwa maradhi ya saratani. Alihifadhiwa kwenye fridge kwa kuwa yeye mwenyewe aliamini muda si mrefu watu wataweza kutengeneza teknolojia ya kutumia watu waliokwisha fariki. Kwa upande wake Dora Kent, wazungu nao wana madudu yao kama yale ya operation ya mguu kupasua kichwa. Sikia kisa hiki cha Dora Kent. Mtoto wa Dora Kent alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Alco Life Extension Foundation inayojihusisha katika njia hii ya kuwazika kwenye mafriji. Mwaka 1987 akiwa na miaka 84, Dora alipata maradhi na ilikuwa haiwezekani kupona. Inaelezwa kuwa alipokuwa taabani alionekana kama ameshafariki, na alipopelekwa kwenye eneo la Alco tayari kwa kumhifadhi kwenye fridge, inavyosemekana kuwa walifanya yote hayo bila ya uangalizi wa daktari. Kampuni ya Corona inayofanya uchunguzi wa vifo ilipofanya uchunguzi kwenye mwili wa Dora, Alco wakati wanamgandisha Dora alikuwa bado hajafariki, na Alco walikataa kutoa kichwa cha Dora kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Baadhi ya viongozi wa Alco walikamatwa kwa tukio hilo, lakini hakuna kilichoendelea hadi leo. Wa sita ni Jerry Leaf. Huyu alikuwa ni makamu wa rais wa Alco, taasisi inayojihusisha na kuhifadhi watu waliofariki kwenye mafriji. Leaf alifariki mwaka 1991 na alizikwa kwenye mabarafu mpaka leo. Wa saba ni Ted Williams. Bila shaka huyu ndiye binadamu maarufu zaidi katika watu waliozikwa kwa njia hii ya kugandishwa. Baada tu ya kufariki Williams Kulitokea mzozo mkubwa katika familia yake kuhusiana na vipi azikwe. Mwanawe wa kiume aitwaye John Henry Williams alishikilia kuwa baba yake alitaka azikwe kwa kuhifadhiwa kwenye friji ili baadaye afufuliwe. Pia alitaka familia yake kufanya hivyo hivyo ili siku moja waje kuungana tena pale ambapo kutakuwa na teknolojia au dawa za kufufua wafu. Inaelezwa kuwa usia wa Ted ulionyesha kuwa Ted alitaka achomwe moto, hivyo mtoto wa kike wa Ted alimpeleka kaka yake mahakamani kupinga baba yao kuhifadhiwa kwenye friji. John Henry alipeleka ushahidi wa tishu iliyoandikwa na baba yao kuwa anataka wahifadhiwe kwenye friji. Mwisho ilikubalika kuwa Ted Williams kuzikwa kwenye friji. Wanane ni John Henry Williams. Huyu ni mtoto wa Ted Williams. Alisimamia maneno yake ya kuzikwa kwenye friji. Alifariki Machi 6, 2004 kwa maradhi ya mifupa. Nchini Marekani kuna sehemu zaidi ya 100 ambazo zinatumika kuhifadhi miili ya watu waliofariki. Hii inatokana na imani ya kwamba katika miaka ijayo binadamu watakuwa na uwezo wa kurudisha maisha ya watu waliofariki. Kwa habari zetu usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube Zanzibar24 kwa habari na matukio.